Hakuna aliyemwamini mpaka video ilipoonyeshwa. Kulikuwa na siku ambayo ilianza kama siku nyingine yoyote nyumbani kwa Mzee Baraka. Asubuhi ile, jua lilichomoza polepole juu ya paa la nyumba yao ya kawaida. Harufu ya chai ya tangawizi ilienea jikoni na sauti ya redio ya zamani ikisikika kwa mbali. Kwa mtu yeyote aliyekuwa akipita nje ya geti lao, ingeonekana kama familia ya kawaida kabisa, familia yenye amani. Lakini moyoni mwa Mzee Baraka kulikuwa na mzigo mzito ambao hakujua aanzie wapi kuueleza. Alikaa kimya kwenye kiti chake cha mbao sebuleni, akishika faili la zamani lililochoka pembezoni. Ndani ya faili hilo kulikuwa na nyaraka muhimu za ardhi yao, bima ya afya na mipango ya kifedha aliyokuwa ameweka kwa miaka mingi ili kulinda familia yake. Neema, alimuita kwa sauti ya chini lakini yenye uzito. Binti yake mkubwa alitoka jikoni akifuta mikono kwa kitambaa. "Ndiyo baba." Mzee Baraka hakujibu mara moja. Alishusha pumzi ndefu akitazama lile faili kana kwamba lilikuwa na siri ambayo ingeweza kubadilisha maisha yao milele. Na hapo ndipo safari yao ilianza, safari ambayo hakuna hata mmoja wao alikuwa tayari kuikabili. Siku chache baadaye, mtu mpya alianza kuonekana mara kwa mara nyumbani kwa familia ya Mzee Baraka. Jina lake lilikuwa Bwana Kilonzo. Alikuwa mtu aliyekuwa na maneno matamu na tabasamu la kuvutia. Alivaa suti safi kila wakati na kila alipoongea alionekana kama mtu aliyekuwa na uzoefu mkubwa katika masuala ya fedha, bima na uwekezaji wa mali. Watoto wa Mzee Baraka walimpenda haraka. "Bwana Kilonzo anatufundisha mambo ya maana sana," alisema Musa, mtoto wa pili wa Mzee Baraka, huku akionyesha furaha. "Huyu mtu anaelewa sana kuhusu mipango ya kifedha na namna ya kulinda mali," aliongeza Asha, binti mdogo. Lakini Mzee Baraka hakuwahi kutabasamu kila alipomwona. Alikuwa akimtazama kwa macho ya tahadhari, kana kwamba kuna kitu kilikuwa hakikai sawa moyoni mwake. Siku moja jioni, familia yote ilikaa mezani wakisikiliza maelezo ya Bwana Kilonzo. "Ni muhimu sana kuweka mali zenu katika mpangilio mzuri wa kisheria," alisema kwa sauti tulivu. "Bima ya afya na mipango ya urithi ndiyo njia pekee ya kulinda familia yenu." Wote walitikisa vichwa wakikubaliana. Wote isipokuwa Mzee Baraka. Alikunja uso kidogo, akashika kikombe chake cha chai kwa nguvu. Ndani ya moyo wake alihisi kama upepo wa hatari ulikuwa umeanza kuvuma polepole, lakini hakuna aliyekuwa tayari kusikiliza onyo lake.
Neema alianza kuona mambo madogo ambayo wengine hawakuona. Haikuwa rahisi kueleza, lakini kulikuwa na hali ya ajabu iliyokuwa ikiongezeka polepole nyumbani. Siku moja, alipokuwa akisafisha kabati la baba yake, aliona faili lile lile alilokuwa akilishika siku ile ya kwanza. Kwa kawaida baba yake hakuruhusu mtu yoyote kuligusa, lakini siku hiyo faili lilikuwa limeachwa wazi. Ndani yake kulikuwa na karatasi kadhaa mpya ambazo Neema hakuwahi kuziona hapo awali. Aliichukua moja kwa tahadhari. Juu yake kulikuwa na maneno yaliyomfanya kusimama ghafla: mabadiliko ya umiliki wa ardhi. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Hii ni nini tena? Alijiuliza kimoyomoyo. Alipogeuza ukurasa mwingine, aliona sahihi ya mtu aliyemfahamu vizuri sana, Bwana Kilonzo. Neema alihisi baridi ikipita mgongoni. Lakini kabla hajaendelea kusoma, alisikia sauti ya baba yake nyuma yake. Neema. Aligeuka haraka, akimwona baba yake akimtazama kwa macho makali. "Hizo si karatasi za kuchezea," alisema kwa sauti ya chini lakini yenye uzito mkubwa. Neema alirudisha faili polepole. Kwa mara ya kwanza, alianza kuelewa kuwa baba yake hakuwa akiongea tu bila sababu. Kulikuwa na jambo kubwa lililokuwa linafichwa. Na kadri siku zilivyopita, mashaka yake yaliendelea kukua.
Wiki mbili hazikupita kabla hali ya Mzee Baraka kubadilika ghafla. Asubuhi moja, alipokuwa akijiandaa kunywa chai yake ya kawaida, mkono wake ulianza kutetemeka bila sababu.
Kikombe kilimdondoka chini na kuvunjika vipande vipande. "Baba!" Neema alipiga kelele akimkimbilia. Uso wa Mzee Baraka ulionekana kuchoka sana, macho yake yakionyesha maumivu aliyokuwa akijaribu kuficha. Walimbeba haraka na kumpeleka hospitali ya karibu. Ndani ya chumba cha matibabu, madaktari walionekana kuwa na haraka isiyo ya kawaida. "Tunahitaji kuangalia bima yake ya afya mara moja," alisema muuguzi mmoja kwa sauti ya dharura. Musa alitoa faili la bima, akidhani kila kitu kilikuwa sawa. Lakini baada ya dakika chache, muuguzi alirudi na uso uliobadilika. "Kuna tatizo hapa," alisema polepole. "Ni nini tena?" Musa aliuliza kwa wasiwasi. "Bima hii imebadilishwa na baadhi ya huduma muhimu zimeondolewa." Maneno hayo yaligonga familia nzima kama radi. Neema alimwangalia Musa kwa mshangao. Ni nani angeweza kubadilisha bima ya baba bila sisi kujua? Hakuna aliyekuwa na jibu. Lakini ndani ya moyo wa Neema, jina moja lilianza kujirudia kimya kimya: Bwana Kilonzo.
Usiku ule hospitalini ulikuwa mrefu kuliko kawaida. Mashine zilikuwa zikitoa sauti za polepole na harufu ya dawa ilijaza hewa nzima ya chumba. Neema alikaa karibu na kitanda cha baba yake, akishika mkono wake kwa upole. Mzee Baraka alifungua macho yake polepole, akionekana dhaifu sana kuliko hapo awali. "Neema," alisema kwa sauti iliyokuwa karibu kupotea. "Ndiyo baba, niko hapa," Neema alijibu haraka. Mzee Baraka alijaribu kuinua mkono wake kidogo, akimwonyesha ishara ya kusogea karibu. "Sikiliza vizuri," alisema kwa taabu. "Kuna kitu nimehifadhi. Ushahidi. Usiwaamini kila mtu." Neema alihisi machozi yakianza kumjaa machoni. "Baba, ni nani? Unamaanisha nini?" Lakini kabla hajapata jibu kamili, mashine ilitoa sauti ya ghafla na madaktari wakaingia haraka ndani ya chumba. "Tunahitaji nafasi," mmoja wao alisema kwa sauti ya haraka. Neema alisogezwa pembeni, moyo wake ukidunda kwa hofu. Maneno ya baba yake yaliendelea kumrudia kichwani. Kuna kitu nimehifadhi, ushahidi. Lakini ushahidi huo ulikuwa wapi? Na ni nani hasa aliyekuwa hatari kwa familia yao? Maswali hayo yalibaki hewani bila majibu kwa sasa.
Usiku uliofuata ulikuwa wa kimya kizito nyumbani kwa familia ya Mzee Baraka. Baada ya siku ndefu hospitalini, Neema alirudi nyumbani kuchukua nguo na baadhi ya nyaraka ambazo madaktari walikuwa wameomba. Lakini moyoni mwake kulikuwa na kitu kilichomsukuma kuingia chumbani kwa baba yake. Chumba kilikuwa kimya, kikiwa na harufu ile ile ya vitabu vya zamani na karatasi zilizokaa muda mrefu. Alifungua drawer moja baada ya nyingine, akitafuta faili la zamani ambalo baba yake alikuwa akililinda sana. Ndipo alipoona kitu ambacho hakuwahi kukiona hapo awali. Ilikuwa ni simu ndogo ya zamani, aina ile ambayo watu wengi walishaacha kutumia miaka mingi iliyopita. Aliichukua kwa mikono yenye tahadhari. Baba hakuwa mtu wa kutumia simu nyingi. Hii ilitoka wapi? Alijiuliza. Alipojaribu kuiwasha, skrini iliwaka polepole. Kulikuwa na neno moja tu lililoonekana kwenye skrini: video usiifute. Moyo wa Neema ulianza kupiga kwa kasi. Alijaribu kufungua video hiyo, lakini ilisimama na kuhitaji nambari ya siri. Alikaa kimya kwa sekunde kadhaa, akijaribu kukumbuka kitu chochote ambacho baba yake aliwahi kumwambia. Ndipo alikumbuka tarehe ya kuzaliwa ya mama yao aliyefariki miaka mingi. Alibonyeza nambari hizo polepole. Video ikafunguka, lakini kabla haijaanza kuonekana vizuri, simu ikazima ghafla kwa sababu ya betri kuisha. Neema alishika simu kwa nguvu. Alijua sasa kile baba yake alisema kuhusu ushahidi kilikuwa kweli.
Asubuhi iliyofuata ilianza kwa mshtuko mwingine. Neema alikuwa bado anafikiria kuhusu ile simu ya zamani alipomsikia mtu akigonga mlango kwa nguvu. Musa alifungua mlango na mbele yake alisimama mwanaume aliyekuwa amevaa suti nyeusi na kubeba bagi la ngozi. "Habari zenu," alisema kwa sauti tulivu lakini yenye uzito. "Mimi ni wakili Otieno." Familia ilitazamana kwa mshangao. Wakili?
Musa aliuliza kwa wasiwasi. Wakili Otieno aliingia polepole ndani ya sebulu na kukaa chini. "Kuna taarifa muhimu ninatakiwa kuwapa kuhusu ardhi ya Mzee Baraka," alisema huku akitoa karatasi kadhaa kutoka kwenye bagi lake. Neema alihisi moyo wake ukianza kudunda tena. Alikumbuka jina la Bwana Kilonzo lilivyoonekana kwenye karatasi siku ile. Wakili Otieno alifungua moja ya karatasi na kuisogeza mezani. "Kulingana na nyaraka hizi, sehemu kubwa ya ardhi ya familia hii imehamishwa kwa jina la kampuni binafsi." "Kampuni gani?" Asha aliuliza kwa sauti ya hofu. Wakili alitazama karatasi zake kwa makini. "Kampuni hiyo inaitwa Kilonzo Holdings." Sebulu nzima ilikaa kimya ghafla. Jina hilo lilikuwa limegonga kila mmoja wao kama radi, na kwa mara ya kwanza kila mtu alianza kuelewa kuwa mashaka ya Neema hayakuwa ya kawaida.
Siku chache baadaye, hali ilizidi kuwa mbaya kuliko walivyotarajia. Asubuhi moja, gari kubwa lilisimama nje ya geti lao. Wanaume wawili walishuka wakiwa na nyaraka mkononi. Neema alisimama dirishani akiwatazama kwa hofu. "Musa, kuna watu wamekuja hapa," alisema kwa sauti ya chini. Walipofungua mlango, mmoja wa wanaume hao alijitambulisha. "Tumeletwa hapa kutoa taarifa rasmi ya kuhamishwa kwa umiliki wa nyumba hii." Maneno hayo yalipenya moyoni kama sindano kali. "Hamwezi kufanya hivyo," Musa alisema kwa hasira. "Hii ni nyumba ya baba yetu." Lakini mwanaume huyo alionyesha karatasi rasmi zenye mihuri ya kisheria. "Kwa mujibu wa nyaraka hizi, nyumba hii sasa iko chini ya kampuni mpya." Neema alishika kichwa chake kwa mikono miwili. Alijua sasa mambo yalikuwa yanaenda mbali sana. Ndipo alikumbuka tena ile simu ya zamani aliyokuwa ameificha kwenye begi lake. "Tusubiri kidogo," alisema kwa sauti yenye uthabiti ambao hata yeye hakutarajia. "Bado hatujapoteza kila kitu." Wengine walimtazama kwa mshangao, kwa sababu hawakujua kile Neema alikuwa amegundua, na hawakujua kwamba ukweli ulikuwa karibu kufichuka.
Jioni ile, familia yote ilikusanyika hospitalini, karibu na kitanda cha Mzee Baraka. Hali yake ilikuwa bado dhaifu, lakini macho yake yalikuwa wazi. Neema alisimama mbele yao akiwa na ile simu mkononi. "Kuna kitu nataka muone," alisema kwa sauti iliyotulia lakini yenye nguvu. Alichomeka simu kwenye chaja aliyokuwa ameleta hospitalini. Dakika chache baadaye, skrini iliwaka tena. Alibonyeza video ile ile aliyokuwa ameiona. Safari hii ilianza kuonekana wazi. Kwenye video, uso wa Mzee Baraka ulionekana akiwa amekaa mezani nyumbani kwake. Sauti yake ilikuwa nzito lakini wazi. "Kama unaona video hii, ujue kuna mtu amejaribu kunidanganya," alisema kwa sauti iliyotulia lakini yenye nguvu. Familia ilikaa kimya kabisa. Ndipo video ilibadilika na kuonyesha tukio jingine. Ilikuwa ni Bwana Kilonzo. Alikuwa akiongea na mtu mwingine mezani, wakibadilishana nyaraka na pesa kwa siri. Sahihi zake zitabadilishwa pole pole, familia haitagundua. Sauti ya Bwana Kilonzo ilisikika wazi. Neema alihisi machozi yakimtoka polepole. Hakuna mtu aliyesema neno, kwa sababu sasa hakukuwa tena na shaka.
Baada ya video ile kuonekana, mambo yalibadilika haraka kuliko walivyotarajia. Wakili Otieno alichukua nakala ya video hiyo mara moja na kuanza mchakato wa kisheria. "Ushahidi huu ni mzito sana," alisema kwa uhakika. "Hii itaokoa mali ya familia yenu." Ndani ya wiki chache, kesi ilianza kusikilizwa.
Bwana Kilonzo, ambaye hapo awali alionekana kuwa rafiki wa familia, alisimama mahakamani akiwa na uso uliopoteza kujiamini. Video ile ile ilionyeshwa mbele ya hakimu. Hakukuwa na mtu aliyebisha. Hatimaye, mahakama iliamua kurejesha ardhi na mali yote kwa familia ya Mzee Baraka. Siku ile waliporudi nyumbani kwao, kila mtu alikuwa kimya kwa muda. Neema alikaa karibu na baba yake ambaye sasa alikuwa ameanza kupata nafuu polepole. "Mara ya kwanza ulipotuambia, hatukukuamini," alisema kwa sauti yenye huzuni. Mzee Baraka alitabasamu kwa upole. "Si kosa lenu," alisema polepole. "Muhimu ni kwamba ukweli ulijulikana." Neema alimtazama baba yake kwa macho yenye shukrani, kwa sababu sasa walielewa jambo moja muhimu sana. Wakati mwingine ukweli unaweza kuchelewa kuonekana, lakini ukionyeshwa wazi, hakuna mtu anayeweza kuupinga. Na hapo ndipo walikumbuka maneno ambayo yalibaki mioyoni mwao milele. Hakuna aliyemwamini mpaka video ilipoonyeshwa.